Okay, welcome again to my YouTube channel. Don't forget to subscribe and turn on notification hapo chini. So leo nimekuletea life hacks, wanaziita wenyewe wazungu wanakuambia life hack, mambo ambayo ukiyafuata katika maisha pasi na shaka unaweza ukawa ni miongoni mwa watu wenye furaha zaidi kuwahi kutokea. Sasa ziko tabia ambazo nataka ni share na wewe ambazo ukizifuata kwa namna moja ama nyingine zitakuongezea namna au mtindo fulani wa maisha ambao utakupelekea kuwa mtu mwenye furaha sana. Tabia ya kwanza inaitwa kusamehe. We all know that about kuforgive, tumsamehe mtu, tusameheane kwa sababu maisha ni haya haya, lakini kuna siri kubwa sana kwenye kusamehe. Unavyosamehe wanakuambia forgive and forget. Unavyosamehe na kukumbuka jambo ambalo umefanyiwa au kimakosa au mtu alikukosea, unakuwa bado hujasamehe kwa moyo. Kwa jaribu kusamehe na kusahau. Jambo jingine ni kujiamini. Unajua watu wengi wanatakiwa kujiamini kwa sababu mwanzo wa kujiamini wewe ndo unachochea chachu watu wengine kukuamini pia. Lakini pia jifunze, kuna watu wako closed mind, means kitu anachokijua yeye ni hicho tu, hawezi badilika. No, dunia ni kujifunza na maisha ni kujifunza. Jaribu kuingiza kitu kipya. Tabasamu. Unajua unavyotabasamu huwezi jua unaweza kuwa ni sababu ya furaha za watu wengine pia. Kwa jaribu kutabasamu kwa sababu unachochea furaha ndani yako, unachochea hamasa ya furaha ndani yako, lakini pia unabadilisha maisha ya watu wengine pia. Lakini pia jambo jingine, usihukumu. Unajua kuna siri kubwa sana katika kuhukumu. Usichukulie kila kitu katika engo tofauti kwamba imetokea hicho kwa sababu fulani. Jaribu kuona katika mtindo mwingine ambao Mungu pengine amekuletea hilo jaribu, amekuletea hilo sababu kwa sababu anataka uishi mtindo fulani ambao amekuletea. Kwa jaribu kuelewa kwamba hakukuruhusi kuhukumu. Jiheshimu. Unajua unavyojiheshimu unachochea watu wengine pia kukuheshimu wewe. Lakini pia panga malengo, kwa sababu wazungu wanakuambia try to set up your goals. Unapokuwa una set mipango yako, you can even start with long term plan or short term plan, it depend na wewe mwenyewe mfumo wako uko vipi, lakini jaribu kuweka malengo. Kitu kingine ni kwamba kula vizuri, and that is my favorite part. Unajua unavyokuwa unakula vizuri, kwanza unajenga mwili, afya inaimarika na nini. Jaribu kula vizuri, usijitese kwa sababu eti oh nini. Wengi wamekuwa wakijitesa kwa miamvuli ya diet na kutunza hela, lakini hapana, jaribu kula vizuri. Lakini pia uwe na subra, kwa sababu kwambia be patient, kuna ile namna ambavyo riziki yako ipo tu, hakuna kuiondoa, labda itaichelewesha tu, lakini kuja itakuja. Kwa uwe na mstahimilivu, Waswahili wanakuambia, ama udevelop subra. Kwa kitu kingine kwamba usijilinganishe maisha yako na maisha ya mtu mwingine. Don't compare yourself with anybody else, kwa sababu wewe ni wewe na wewe ni mmoja tu. Yaani unatakiwa uelewe kwamba wote ni binadamu, lakini binadamu ambaye ni wewe ni mmoja tu, na wewe ndo wanakuambia ndo ile toleo la mwisho. Yani hakuna, ni sana toleo la mwisho, hakuna toleo jingine tena. Kwa kitu kingine kwamba chagua marafiki ambao wanaweza kukusaidia kutimiza ndoto zako. Unajua tusiwe na marafiki ambao tunawasaidia kutimiza ndoto zao, sio kutimiza ndoto zetu. Tunakuwa na marafiki ambao wao wanatimiza ndoto zao, sisi tunakuwa tunawasindikiza. Hapana, tukiwa tafuta watu ambao wana support dream zako, pia wana support vision kubwa ulizonazo, watu ambao wataamini malengo ulionayo. Kitu kingine kwamba kuwa na utaratibu mzuri wa kupumzika. Unajua afya yako ni kitu muhimu sana. Kuna watu wana over watch movie, yani masaa 6 mtu anashindwa hata kulala vizuri. No way, just try kupanga utaratibu mzuri wa kupumzika. Lala masaa mengi, unashauriwa masaa 8 kitabibu, unashauriwa ulale masaa 8. Kwa hiyo yale masaa 8 inaweza kusababisha kurecover nani yako, and then kuna vile matatizo madogo madogo kama kuumwa kichwa na nini yatapotea, hasa hasa wale wanaopenda kuangalia movie. So thank you, till next time, I'm out for now. Let me sign out. Tukutane tena siku nyingine, lakini usisahau hapo chini ku like na ku comment, turn on notification, and then see you next time. Mnyaluclickz expert Simon Isaac.